Dozen Selection.
Mwaka 2015 BSS ilizalisha mtu mpya kabisa kwenye game ya Bongo Flava kutokea nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya nne. Nafasi ya nne alisimama AngelMaryKato, akatuletea mziki mzuri sana, akafanya vitu vingi sana. Leo hii tuko naye kupitia Dozen Selection, tunapiga naye mastori, na kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho nimekisikia kutoka kwa Angel kufikia hatua ya kutaka kujitoa uhai kwa sababu ya mambo ya management na mziki ulivyo, au sio bana? Mimi nikaona bora nimtafute Angel niweze kupiga naye mastori. Huyu hapa ndani Dozen Selection. Mambo vipi?
Freshi.
Kitambo kidogo.
Yeah, kuna muda hatujaonana eh?
Nikijaribu kuzoom pale kwenye mkono hivi nakutana na kitu hapa hivi, imekuwaje?
Yeah, ndo hivyo kama mnavyoona tayari. Yeah, tunasubiri tu pilau.
Kuna mwana kashaelekea Kibra huko. Anyway, by the way, mbali na familia, wazazi kukukatalia wewe kuweza kushiriki masuala ya mziki, hata issue ya kwenda BSS ilikuwa ni changamoto kwa familia, bado wewe ukafanya. Kuna changamoto nyingi sana zilitokea baada ya hapo. Niambie safari yako kutoka BSS, kile ambacho ulikuwa umeahidiwa, pesa, zawadi, management, vilitimia?
Ningeweza kusema kwamba kwa upande wa BSS, kwa upande wangu kulikuwa na hela tulipewa ambao mimi nilipokea kwa shukrani sana. Sikuwa nategemea kwamba nimeshinda hata hela. Kwa sababu kishindo changu ilikuwa kumwona mamangu kuhudhuria finali na kuniona, kunitazama mimi nikiimba, ndio kitu ambacho niliona ni ushindi kwangu kubwa. Lakini pamoja na hapo tulipewa pia management kwa ya mwaka mmoja. Niliunganishwa kweli na studio fulani kwa ajili ya kuendelea kutekeleza mziki wangu, na hapo pia nilipata pia some other connections. Sema sikufanikiwa kivile kwa sababu nahisi labda kulikuwa na changamoto ya kufuatilia. Kwa hivyo haikuwa kwamba mwaka mmoja kivile, lakini at least ilinipa connection na ilinipa starter point ambayo mimi mwenyewe nilipata nafasi ya kuendeleza mziki wangu.
Baada ya kusikia kwamba familia ilikuwa haitaki wewe kufanya mziki, lakini ukapush kuweza kufanya mambo yako kama hivyo. Baada ya mambo yote hayo kupitia BSS, mama akafanikiwa kuja siku ya fainali, familia inakuchukuliaje wewe kuendelea kufanya mziki?
Kwa sasa siwezi kasema kwa sababu nafuatilia tu vitu vya kwangu. Sasa hivi nipo busy tu kwenye upande wa kwangu, ila naamini kwamba kwa sasa wanaelewa kitu ambacho nakifanya na wana support.
Baada ya hapo tukaona kuna vitu vingi vikawa vimetokea. Tumetoa tracks nyingi, magongo ikiwemo, kuna watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi. Kuanzia pale tukaona uko kwenye management, na mimi nilikuwa nafahamu hivyo kwamba AngelMaryKato yuko kwenye management na anafanya vizuri. Nini ambacho kilitokea kati yako wewe na management ambayo ulikuwa nayo mwanzoni?
Naweza kusema kulikuwa na changamoto mbili tatu na management. Siwezi kusema kwamba hawakufanya kazi kwa sababu kuna kipindi mziki wangu ulikuwa unavuma sana kwenye redio, hata kwenye TV. Lakini kuna vitu vidogo tu wanaweza kusema kuna changamoto ya kibinadamu ambayo iliingilia kati na ikaleta changamoto kwa upande wangu sana sana kwa sababu nilishindwa kuendeleza mziki wangu. Yeah.
Niliposikia taarifa kwamba Angel Mary alifikia hatua mpaka kutaka kujitoa uhai baada ya kuwa na vitu vingi ambavyo amepitia, ni kitu gani hasa ambacho Angel amepitia mpaka akafikia kufanya maamuzi kama hayo ambayo kwa bahati nzuri hayajafanikiwa?
Ningependa kusema tu changamoto ya afya ya akili au unaweza kusema msongamano wa mawazo, stress ambao kila mtu anapitia, kuna levels tofauti na jinsi ambavyo mtu kufika hatua kali kama hicho, sio kwamba unaamka tu asubuhi unasema oh, changamoto moja imefika unasema okay nimeshindwa, hamna. Ni kama kipulizo, balloon. Unapuliza kidogo kidogo inapanduka kidogo, alafu tena kuna hatua fulani ikifika inapasuka. Ndio tuseme hivyo, kwa sababu ni kitu ambacho ni mwendelezo wa changamoto baada ya changamoto kwa miaka na miaka hadi kufika sasa sehemu ambao unaona hamna tumaini tena, kwamba nimepita huku nashinda kurudi tena, naweka hatua 5 mbele, hatua tena 10 nyuma, narudishwa tena. Kwa hivyo ni mwendelezo wa changamoto ambao nilikuwa napata, na sana sana kwenye Naweza kasema kwenye industry kama msanii wa kike nilipata changamoto kadhaa. Moja wapo ni hiyo ya management. Vitu vingi
Katika engo gani management? Tatizo lako wewe na management iko katika engo gani?
kama nilivyosema kibinadamu. Yani msanii wa kike haizi kakwepa hii swala kwa sababu itamfuata kila sehemu.
Swala la kimapenzi.
Ndio.
Yaani management yako ilikuwa inahitaji wewe uingie kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Ndio, lakini sio kwamba ilianza ghafla. No. Hii naweza kusema ndio maana nasema tatizo la kibinadamu kwa sababu mtu kukuapproach sio dhambi. Sawa, naelewa kwamba binadamu ni binadamu, mwanaume ni mwanaume. Lakini ukichanganya mapenzi na kazi, hapo ndo changamoto, yani hapo ndo shida inaanza hapo.
Anyway, na kwa ufahamu wangu nafahamu kwamba wasanii wa kike Bongo ni wachache sana, na wachache hao hao ndo ambao mlikuwa mnafanya vizuri. Wewe kupotea kumekuwa kidogo na shida, na tumeona kuna gap kubwa sana la wasanii wa kike. Sawa, nimesikia hizo issue za wasichana kunyanyaswa kingono, kunyanyaswa kijinsia, vitu kama hivyo. Kwa upande wako nataka nijue, umekaa kwa muda mrefu na hiyo management, hayo mambo hatukuwahi kuyasikia kabla. Maanake kwa kipindi hicho chote ambacho wewe ulikuwa unapitia hizo situation, uliwezaje kuvumilia na ni vitu gani hasa ambavyo ulikuwa unapitia kwenye hiyo management yako ambayo umeachana nayo?
I say ni chapter ambayo sikuwa nataka, yani baada ya kuzungumza sikuwa nataka kurudia tena, lakini kwa niaba ya wasanii ambao wananisikiliza wachanga na ambao pia wamefika hatua, I think ni kitu ambacho inabidi tuanze kuzungumza kwa ukubwa zaidi, kwa sababu nimegundua sio mimi tu, ina affect wasanii almost wote. Hata msanii mpya sasa hivi akiamua kufanya mziki lazima najua ata expect hii na itamsumbua. Kwa hivyo nazungumza haya kwa sababu ya hao ambao wanakuja au wale ambao tayari wapo na wanapitia hii swala. Katika safari yangu ya mziki, I know tunapitia vitu vingi sana. Na kwangu mimi sasa hivi ningependa kuzungumza kwenye swala ya solution instead of kuzungumzia matatizo, kwa sababu matatizo unajua kila mtu anafahamu, na ambao hata vingine hapa sijasema, kuna wengine wanajua what is happening, lakini ningependa tu kusisitiza kwenye solution. Naona solution kama tunapata changamoto ya wasanii wa kike kuendeleza katika sanaa kwa sababu ya haya, tungekuwa na managers wa kike pia ingetusaidia sana. Kwa mfano sasa hivi nina rafiki, nina partner ambao ananisimamia kazi yangu ambaye ni mwanamke. So utendaji kazi sasa hivi imekuwa much more better. I feel safe kama mwanamke, na vitu unaona vinaanza kusonga taratibu. Kuna slow, lakini angalau unaona kuna kitu, na sina hofu kwamba leo, kesho, kesho kutwa tutaanza kuzinguana kwa sababu ya vitu hivi na vile, unaelewa. Kwa hivyo ningependa tu kutoa wito kwa wanawake ambao wanaamini wana uwezo wa kumanage. Tunawahitaji sana kama wanawake wasanii, tunahitaji female managers ili tuweze kukumbana na tatizo hili. Pia wanaume katika sekta ya entertainment hapa Bongo, naomba tuone huruma wanawake. Tuone huruma kwa sababu kama story yangu, kabla hata kufika Bongo Star Search, kabla hata kuanza mziki, nilikuwa napitia vitu vingi sana. Yaani nilikuwa napambana na vitu vingine. Sasa kufika hapo kwenye swala ya mziki, after na kukumbana na vitu vingine vikubwa zaidi, haujui jinsi ambavyo unaumia, haujui jinsi ambavyo unamfanya mtu ateseke. Unaelewa? Kwa hivyo elewa, sisi wote ni binadamu. Pamoja na kuwa na piskali, lakini tunaumia. Tuna emotions. Kwa hivyo please treat us na kindness, tuheshimu, tufanye kazi. Unaelewa?
Sawa, kuna vitu vingi sana Angel umezungumza, lakini tunavyozungumza hivi kuna msanii mwingine wa kike huko, kuna Abby Chams, unajua anafanya vizuri, safari yake tunaiona ni ndefu sana huko mbele. Kuna vitu kama watu hawaelewi, na unaweza ukanisaidia pia watazamaji kupitia Dozen Selection uweze kujua Ni vitu gani exactly ambavyo umepitia Angel, ili uweze kutengeneza awareness kwa Watanzania waweze kufahamu nini na kitu gani ambacho wanatakiwa wakifanye ili kuweza kukusapoti wewe uwe sehemu salama, hata pia kuwasaidia watu wengine?
Kwanza kitu ambacho ningesema ingetusaidia sana ni kuwa na mkataba, na sio mkataba tu, kwa sababu mikataba zipo nyingi. Mkataba ambao inatetea haki ya msanii na pia haki ya meneja, kwa sababu ni vitu viwili. Kuna sometimes wasanii ndo wanazingua, hapo siwezi kaficha, lakini mara nyingi tukiwa na mkataba ambao unaeleweka katika pande zote mbili viwili, na parties zote wakae chini na kuelewana kwamba mimi kama msanii natoa sanaa yangu, talent yangu, ubunifu wangu na expect hii hapa. Wewe kama meneja unatoa, una invest kwangu na una expect hivi. Je, tunaweza kushirikiana kupata, you know? So kwa mfano kwenye one of my management kulikuwa na mkataba, lakini kutekeleza mkataba tunashindwa kutekeleza mikataba. Mkataba tu basi kukusaini hivi hivi, lakini utekelezaji, na pia wasanii wa kike au msanii yoyote anaogopa kuzungumza au to voice out their rights, haki zao, wakiona kwamba unajua, kwa sababu ukiingia kwenye mziki unakuwa kama yani kama omba omba fulani, tunajiona kama hatuna thamani, ndio maana tunakubali kushushwa kivile, tunakubali kuteswa kivile, naweza kasema, kwa sababu tunadhani kwamba mtu anatoa hela nyingi, lakini kumbuka kwamba kama sio talanta zako, kama sio ubunifu wako, pia mafanikio hatuwezi kupata mafanikio kwenye sanaa, unaelewa? Kwa hivyo pia wasanii wapate kuelewa kwamba wana thamani na wasijishushe, na kama wasipopata deal ambao inatetea haki yao kama msanii au interest yao, basi wasikubali kusaini kitu ambacho hawapo comfortable nayo. Na kazi ambayo ilikuwa inanilipa sana, lakini kwa sababu ilibidi nichague kati ya contract ya mziki au contract ya kazi nyingine, kwa sababu napenda mziki, mziki ni maisha yangu, nikaamua mziki. Lakini kwa kupitia maamuzi hayo niliumia sana, but I'm not regretting, kwa sababu ilibidi nipitie hayo ili nijue kabisa what the industry is na jinsi ambavyo naweza kabadilisha mfumo kwa upande wangu ili niweze kufika malengo yangu kama msanii wa kike. So yeah, samahani, swali lako ulisema nini? Sijui kama nikujibu.
Vitu ambavyo umepitia.
Yeah.
Umezungumza kuhusiana na kukaa na njaa na hivyo vitu vingi. Kuna vingine ambavyo sisi hatuvifahamu.
Da. Naona kama ni sekta nyingine ambayo ningezungumza baadaye, lakini ndio hivyo. Sema ndio maana nasema kwenye mkataba tatizo ni hatukutekeleza vitu ambavyo vilikuwepo kwenye mkataba. Kwenye mkataba kuna vitu ambavyo nilikuwa nimeahidiwa. Apartment, furnished apartment, nini nyingine, gari, unaelewa, lakini sikuyapata. Na hicho ni kitu ambacho kilinivutia zaidi, unaelewa, kwa sababu unajua, oh, at least hapa naweza kafanya kitu ambacho nakipenda, mziki, at the same time napata maslahi yangu kama binadamu. Lakini mwisho wa siku sikuyapata, na ilikuwa kinyume na it was a learning experience, kwa sababu kwangu mimi siwezi kusema ni mateso, nilikuwa mimi tu nimejifunza vitu vingi. Ukikosa kujithamini, ukikosa kujipenda, utafungua mlango au milango ya watu kukuumiza na kukutumia. Elewa kwamba kipaji chako hakuna mtu anaweza kai replace. Unaelewa? So yeah, jithamini na jipende na ilinde talanta yako kwa sababu itakufikisha mbali. Don't give up. The future is really bright. Kuna kipindi niliona kwamba hamna chochote mbele, nani sikuona, kuangalia vinachungulia tu future sioni chochote. Lakini kwa sasa hivi kama ningekuwa na uwezo wa kuzungumza na Angel wa kipindi kile, ningemwambia kwamba the future is really bright. Utacheka sana, utafurahi sana, utapata watu ambao watakutunza, watakulinda, utapata upendo, utapata faraja. So don't give up, just Work on something ambao unaamini, jiamini, work on it. Don't ever give up. Love yourself. Bas.
Uliwezaje kumalizana au uliwezaje kuimudu situation ya afya ya akili?
Mpaka sasa hivi kiukweli nasema ni Mungu, kwa sababu level ambayo nilikuwa nimefikia sasa hivi nikikumbuka sijui jinsi ambavyo nilitoka, lakini ni Mungu. Nilikuwa kwenye sehemu ambayo sio nzuri. Unacheka na watu, watu wanakutazama. I'm sure hata jinsi ambavyo uliona my interview ulishangaa kwa sababu sikuwa naonekana, kama nilikuwa napitia vitu kama hivyo. That's worse because hata ningezungumza na mtu hakuna mtu angenielewa kiasi gani ambao nimeumia na siko okay. So naweza kasema nilianza kubadilisha perspective ya jinsi ambavyo naona maisha. Nilianza kujifocus kwangu mimi na kutokufocus kwa watu wengine, kwa sababu naelewa kwamba sometimes watu wakikutendea vitu fulani sio kwa sababu wanakutendea wewe, lakini they are just projecting who they are to you. Shida sio wewe, shida ni hao. Kwa hivyo isikuumiza au isinifanye kwamba nadhani kwamba tatizo ni mimi. Kwa muda mrefu nilikuwa nadhani mimi ndo tatizo, kumbe baadaye kuangalia vizuri swala ni kwamba kuna watu wana matatizo ya kwao ambao pia wanapitia msongamano wa mawazo nini, lakini instead of wao kuweza kuji heal vizuri, wanaipeleka kwa watu wengine, ile kama naumia na wewe pia umie. Kwa hivyo tunaendelea ku make this circle ya kuumizana. Kwa hivyo kwangu mimi kugundua hivyo, sikuwa nataka kuwa mtu ambaye nimeumizwa sasa niumize watu wengine, no. Nataka kujiponya mimi na kwa kuponya kwangu niwaponye watu wengine. Natoa tu wito kwa Watanzania, yo. Anza kwako nyumbani, kama una rafiki, kama una ndugu ambaye ana talent au kuna kitu anataka kufanikisha, be the supporter. Usiwe yule ambao una criticize kwamba usiwe kikwazo, be the supporter. Naelewa kwamba kuna hii tatizo la afya ya akili ambao sio mtu awe kichaa aende kilembe ndio na afya ya akili. No, afya ya akili ni depression, stress, msongamano wa mawazo. Kwa hivyo haujui ni nani ambaye anapitia hii. Anaweza akakuwa mtoto wako, lakini maisha sasa hivi tumeweka fake life kwamba hauwezi kujua mtu anapitia nini hadi afike hatua hiyo, ndo na like lakini alikuwa anaonekana yupo okay nini, yuko sawa. No. So kabla tufike hiyo hatua, naomba tuanze kupendana, tuwe na utamaduni wa kuelewana. Mtu akizungumza kwako, rafiki yako akija kwamba nina stress hivi, usianze usimchukulie tu poa, sababu hujui ametokea wapi, hujui maumivu ametokea wapi. Kwa hivyo tuwe na utamaduni wa kusikiliza na kumpa mtu moyo wako. You don't know utasave nani. Hayo tu.
So unaweza ukamcheck kupitia Instagram, wherever sehemu ambazo anapatikana Angel. Mimi ni Boy, hapa ni Dozen Selection. Subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection. Ukimaliza pale utakutana na michongo mingi sana kutokea pale, au sio bana? Nyuma kamera yuko mtu anaitwa SSB, kampuni kubwa. Oi.